Sakata hili la bibi harusi kumshushia kipigo bwana harusi lilianzia ndani ya ukumbi wa harusi ya kitapeli uliopo Kakola katika manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga. Ilikuwa ni siku ya sherehe ya harusi ya Victoria na Adamu. Wakiwa ndani ya sherehe, mara ukafika muda wa kugonga cheers. Kama kawaida, bibi harusi na bwana harusi wakasimama pamoja na mapambe wao. Ndugu pamoja na wageni waalikwa wakaanza kupita kwa mabibi harusi kwa ajili ya kugonga cheers. Walipita watu mbalimbali. Mara ikafika zamu ya mwanadada mmoja aitwaye Amina maarufu kama Mina Diva. Huyu Mina Diva alikuwa ni mwanadada mmoja mrembo sana na alikuwa amependeza sana. Ni mwanadada aliyekuwa na sifa zote. Alikuwa anavutia. Huyu mwanadada alikuwa na nyodo fulani na alikuwa ni msanii msanii. Basi Mina Diva alipofika pale akagonga cheers, kisha akamkonyeza Adamu. Adamu naye akacheka. Walionekana ni watu wanaofahamiana. Baada ya kupita kwa bwana harusi, Mina Diva akapitiliza, hakwenda kwa kugonga cheers kwa mwanamke, yani kwa bibi harusi. Akapita tu tena, akapita huko anacheza kwa nyodo fulani. Bibi harusi alivyoona hivyo Victoria akamkata jicho bwana yake, yani bwana harusi, na akashangaa kwa nini huyu amekuwa hivi. Na alivyovuta taswira akakumbuka huyo ni ex wake. Ingawa alikuwa amfahamu vizuri, lakini alipewaga taarifa na akawa anahisi. Basi pale pale zoezi la kunani likawa linaendelea, lakini wale watu wakawa kama vile wamenuniana. Bibi harusi hakutaka kuonyesha action pale pale, isipokuwa alichukia. Watu walipomaliza kugonga cheers, wale bibi harusi na bwana harusi wakakaa kwa ajili ya mambo mengine kuendelea. Tokea hapo ikawa sasa bifu limeanza. Bi harusi akainama akaanza kunong'ona na mume wake, akaanza kumpiga biti. Akamwambia, kwa nini unanifanyia hivi? Bwana harusi akamwambia, nimekufanyia nini? Ina maana unamleta ex wako aje anifanyie mimi vitimbwi, si ndio? Mnanionyeshea mbele yangu, si ndio? Kumbe bado mko naye. Hamna noma. Wakati wakiendelea kulumbana, msindikizaji wa bibi harusi pamoja na bwana harusi wakawa kama wamesikia, ingawa hawakusikia sana, lakini wakawa wamegundua kuna hitilafu inatokea. Ndipo wakajaribu, kila mmoja akanong'oneza na wakwake. Akamuuliza, bwana, kuna nini? Yaani bwana harusi akaulizwa na mpambe wake, kuna nini? Akamwambia hamna kitu, si unajua tena. Akamwambia, lakini mimi kuna action nimeiona ya huyo binti aliyetoka hapa, Mina. Mina ni anafahamika na wewe ulikuwaga na Mina, kwa nini umemleta Mina kwenye harusi? Akasema mimi sijamleta. Bwana harusi akapinga, mimi mwenyewe nimeshtukia tu amekuja ndani ya harusi. Basi bi harusi naye akawa ameulizwa na mpambe wake, kuna nini, mbona kama mnagombana na shemeji? Akaambia, mshenzi sana, amemleta humu ex wake ili anifanyie fujo, wewe subiri. Akamwambia basi yaishe, tumalizeni jamani sherehe. Basi wote wakatulia, sherehe ikaendelea, lakini wakiwa wanaonekana wamenuniana. Hata ulipofika muda wa kucheza, walicheza huku bibi harusi akiwa kama amenuna na alikuwa anajilazimisha tu furaha. Mambo yakaenda, ukafika muda wa kutoka sasa. Harusi ikawa imeisha, wale watu wakatoka wakaenda katika chumba chao. Walipofika tu chumbani, ile wanaingia tu, wapambe wanaondoka, Wakawa wamejifungia wao kama wao wawili. Ndipo bibi harusi alipovua yale vile vitu vya kichwani, akafumua manywele, afu akamkwida mwanaume akamwambia, utaniambia, ina maana unamleta ex wako, mpenzi wako aje anionyeshe mimi? Kumbe umenioa mimi bado uko na huyo Mina Diva msanii, si ndio? Mwanaume akasema hapana, mimi mwenyewe nimeshtukia, nimeona mnatabasamiana, ina maana ni watu mnaofahamiana. Mwanaume akasema hapana mpenzi, mimi sijamleta huyo, na imetokea tu nimetabasamu. Sasa ningemnuniaje mtu pale? Watu wangenielewa vipi? Kwa nini ameniaruka mimi kunigonga cheers akakugongea wewe, na ina maana wewe, afu anatoka anacheza kwa nyodo. Sasa mimi sielewi mpenzi, utakuwa unanunia. Pale pale Victoria akampa bonge la kofi mpaka akaenda kitandani akaanguka. Bwana harusi akasema sasa unanipiga hivi kwa sababu gani? Ndio bwana harusi naye akajitukumua akamkwida. Huyu mwanamke alikuwa na nguvu. Pale pale likamshika akamtupa kitandani, ngumi zikaanza zikakawa ni kurupushani. Mwanaume akasema, akaona hapa itakuwa sio ustaarabu, tutaumizana. Basi ikabidi aanze kuita, anaita upande wa pili ambao walikuwa wamelala wale mpambe, kwa sababu mpambe alikuwa ni na yeye msindikizaji ni mume wake kama ilivyo kwa wengi. Basi akaanza kupiga kelele, wale watu wakaja pale mpaka pale kwenye mlango. Walipofika wakaanza kugonga hodi, kwa sababu vurugu zilikuwa ni kubwa. Bibi harusi anapiga kelele, anapigana huko anapiga kelele. Watu wakawa wamesikia ile baa nzima, kwa sababu mwanamke alikuwa kama vile amevurugwa, amechukia, hasa kitendo kile kilikuwa kinamuuma sana, kwa sababu unajua tena mwanamke alikuwa amejua mimi kwamba mume wangu niko peke yangu, kumbe anahisi kuna mpinzani ambaye ni msanii. Kwanza yule Mina Diva alikuwa anajulikana ni mdada fulani mzuri, afu ana nyodo sana, na Adamu alikuwa ameshamhakikishia kwamba wewe utakuwa peke yako, ndio. Na ukizingatia Victoria alikuwa ameshahisi kwamba Adamu ana watu wengi, kwa sababu Adamu naye ni msanii mkubwa tu. Ni msanii ambaye ameshiriki katika filamu ya Jimmy Simba na marehemu kina Mzee Jengua, kina Flora nani, kina nani huyu Chibaba walikuwemo katika hiyo filamu na watu wengine. Sasa akiwa pale ukumbini akashuhudia kitu kama kile, kwa hiyo kikamuumiza sana, yani aliumia sana. Hata hivyo alijikaza, kwa sababu kuna kipindi alitaka kutoa maamuzi mle mle ukumbini ili aanzishe vurugu, lakini akaona hapana. Alikuwa akiangalia ndugu jamaa, akaona harusi nitaivuruga tu hapa, itakuwa sio vizuri. Na kuna wakati Mina Diva anatoka pale kwa nyodo, huku anamuonyesha nyodo, nusura anuke pale aende amvamie amfumue, yani kwa sababu Mina Diva ni mdogodogo, afu yeye Victoria ni dada ambaye kwa kweli alikuwa na ubavu. Basi mle ndani alikuwa anapigana huku anakumbuka yoyote, huku analia yeye anapigana kama amevurugana, shela pale lile gauni la harusi likawa limevurugika mle ndani, yani kama ni vurugu kubwa sana. Sasa watu wakaanza kugonga ili wafungue. Mwanadada hataki pafunguliwa, anamvuruga, akamchania ile suti, yani fikiria koti ni zito lakini likavutwa mpaka kwa ndani kule kwenye mfuko wa ndani vile, akawa amelishika akavuta mpaka likachanika koti. Fikiria koti kwa ndani likawa limechanika, kile kitambaa cha ndani ni ndani ikawa ni vurugu. Adamu akaona sasa hapa huyu ataniadhiri, na yeye akaanza kujitahidi, ukaanza kupigwa mkono. Ikawa sasa sio harusi, ni ukumbi wa ngumi. Basi huku nje kwa mlango wakawa wanajitahidi, wale wahudumu wanagonga, fungueni jamani, kuna nini? Wakajitahidi, lakini mwanamke hataki wafungue. Ndipo Adamu akaona hapana, akajimsukuma yule mwanamke akawa ameanguka kule, ndio akapata nafasi akaenda akafungua mlango haraka haraka, watu wakaingia, wakaja wakawaachanisha. Walipokuwa wanawaachanisha, mwanamke bi harusi amevurugwa, hataki.
Wakati huu nguo imeshachanika ya harusi, yani imechanika kutokana na vurugu. Basi alichofanya, alichukua ile pete akaikanyaga kanyaga, akawa amevuruga, wakafanikiwa kumshika. Sasa kumbe wakati vurugu zinaendelea, wakawa wameita, yani wameita usalama pale nani hotelini. Kwa hiyo wakawa wamekuja pale wakaweza kumdhibiti bi harusi. Kilichofanyika pale, bi harusi muda ule ule usiku, na hapo tunaongea ilikuwa ni kwenye saa 9 usiku, kwa sababu harusi iliisha kwenye saa 8, vurugu zimeenda mpaka saa 9. Kilichofanyika pale, bi harusi akawa amevurugwa, ilibidi wamdhibiti sana, wakaenda wakamfungia katika chumba kingine, anapiga kelele, yani kavurugwa. Ikawa ndio basi bwana harusi nayo usiku huo wakatoka hiyo hotelini kwa sababu alijeruhiwa sehemu, wakawa wamempeleka hospitali. Sababu bi harusi alichukua kitu kizito mle akawa amempiga nacho kikawa kimempasua. Kwa hiyo akawa amempeleka katika hospitali akawa ametibiwa. Basi mambo ndio yakawa hivyo, vurugu ikawa imesababisha hata harusi hiyo na ndoa ikawa nadhani imeishia pale pale, kwa sababu hakuna aliyetaka tena kuendelea na ile ndoa, ukizingatia bwana harusi kaona kwamba kadhalilishwa vile, kapigwa mpaka kajeruhiwa. Bi harusi naye kaona kwamba bwana harusi kumbe ana mtu tena, kwa hiyo Mina Diva akawa amevuruga. Kwa hiyo ilikuwa ni sahihi kwa kwenda katika harusi ya ex wako na kufanya vile, alikuwa na nia gani? Na ni Adamu anasema hakumpa mwaliko. Je, alipataje mwaliko? Au ni watu ambao huwa wanatoa na michango kupitia majina mengine, kwa sababu kamati inakuwaga haijui nani ana mchango. Na je, Adamu alikuwa na makosa? Kwa sababu kama ex wako kaja akakupa cheers vile, unaweza ukamnunia, na nategemea mliachana vipi? Kwa hiyo nilikuwa ni mpango wa Mina Diva kufanya vile. Je, yeye kwa sababu alikuwa hajaolewa, yeye mwenzako kaamua kuingia katika ndoa, kama wewe ni ex hutakiwi kwenda kufanya fujo na kufanya vile, kusababisha mambo kama yale. Kwa hiyo mimi naona Mina Diva hakuwa sahihi kwenda katika, ni sawa unaweza kwenda katika harusi ya ex wako, lakini tulia basi kama unaona huwezi kuvumilia. Lakini asilimia kubwa huwa hawaendi, kwa sababu pale hata moyo unaweza ukakuuma. Kwa hiyo Mina Diva hakuwa sahihi kufanya vile, kusababisha mpaka ikawa vurugu, watu wakapigana, mtu na mume wake. Mimi ninachokusihi, usiache, kama una comment yako kuhusu hilo, tupa comment, na unaweza kulike, kushare kwa wengine hiki kisa cha Victoria kumpiga Adamu bwana harusi, Victoria bi harusi kumpiga Adamu bwana harusi kwa sababu ya Mina Diva ex wake. Basi kwa niaba ya wote walioshiriki katika mkasa huu, ulikuwa nami Ramafinya Simbila kutoka hapa hapa First TV TZ. Asanteni na kwaherini.